Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Paul Makonda amesema adui mkubwa wa CCM sio vyama vya upinzani kama wengi wanavyodhania, bali ni watendaji na watumishi wazembe ndani ya serikali ambao kiuhalisia wamepewa mamlaka ya kuwatumikia wananchi katika maeneo yao ya kutolea huduma za kila siku. Akizungumza na wakazi wa Mpanda mjini mkoani Katavi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa shule ya msingi Kashaulili Jumapili Februari 4, 2024, Makonda amesema pale inapotokea watendaji na watumishi wa umma wameshindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo na kusababisha upungufu wa kero kwa wananchi, hivyo ndivyo inakuwa sababu ya serikali husika kuanza kunyoshewa kidole na CCM kwa kuwa ndiyo chama kinachounda serikali hiyo. Ili kuhakikisha hilo halitokei, Makonda ametoa wito kwa viongozi na watumishi wa umma kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ipasavyo na kuwahudumia wananchi kwa haki ili kuirahisishia CCM kushinda uchaguzi ujao. Amesema yeye binafsi na serikali kwa ujumla hawatokuwa tayari kuona mtumishi mmoja anasababisha wananchi waichukie CCM. Badala yake watahakikisha wanamshughulikia mtumishi huyo mzembe kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Wakati unahitaji mambo ya namna hii, si ndio? Unapohitaji wananchi waongee, wananchi waihoji serikali yao, wananchi wahoji chama chao, unahitaji watu wenye vichwa vikubwa kama wakina Makonda. Unahitaji watu wenye akili nyingi kama wakina Makonda, kwa sababu kusimama na kumruhusu kila mwananchi aongee anachokitaka, lazima uwe unajiamini na una uhakika na nafasi yako. Vinginevyo unasikia tu kila ukitaka kutoa swali, huyo mnyamazisheni kwanza, mnyamazisheni. Na ndio maana mimi nimesema kwenye mikutano yangu, kama unaweza kuandika bango kwenye shuka, andika. Kama unaweza kuandika kwenye limu, andika. Kama una uwezo wa kujieleza, nitakupa microphone utajieleza. Na hako katabia wale watumishi wezi wazembe hawakapendi. Mimi nawachungulia tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp, nasema kwani huyu naye ni majukumu yake? Ni yangu. CCM oye! Eti kwani hii ni kazi yake? Ni ya kwangu. We fanya yako na mimi nifanye. Mimi ya kwangu ni kuwapa nafasi wananchi wa kuhoji. Sasa wale, oh, njoo kesho, kesho kutwa faili lako limepotea, mara si una hela ya kuweka mzamana, mara tunamalizana nao hapa hapa. CCM oye! Haya, sikiza hii kauli. Adui wa Chama cha Mapinduzi sio chama cha upinzani. Adui wa Chama cha Mapinduzi ni watendaji wazembe na wavivu wasiotimiza wajibu wao katika madaraka waliopewa. Chama hiki hakiwezi kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio tumbo lao. Wakitanguliza utu, wakaweka kipaumbele cha kumtazama binadamu bila kujali kipato chake, bila kujali elimu yake, bila kujali kabila lake, wakasema binadamu wote ni sawa, chama hiki kitaendelea kutawala milele na milele, sababu wananchi wana shida ya huduma zao, sio rangi ya chama wala sura ya mtu katika madaraka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.